Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru ewe ndugu unayetufuatilia katika kipindi chetu cha YouTube channel. Mungu akubariki sana, akufanikishe. Usisahau kusubscribe and kulike. Mungu akupe kibali cha ajabu. Leo nitakuwa na somo na wewe ambalo litakalo kusaidia na litakalo kuwa ni nuru na jawabu la maisha yako. Takufundisha somo ama nakufundisha somo linaloitwa Majini 12 yanayotoka shimo la kuzimu. Majini 12 yanayotoka shimo la kuzimu. Nitaanza kuelezea majini ni viumbe ambavyo ni aina ya mashetani. Ni aina ya mashetani yanayoishi baharini yakaitwa majini. Nitaanza kuelezea jini namba 1. Nitaelezea kazi zao, kila jini na kazi yake. Kuna majini mengi sana. Kuna majini Maimuna, kuna majini Makata, kuna majini Sharifu, kuna jini Subiani, kuna jini Jadul, kuna jini Sultan. Yako majini aina nyingi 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 nyingi, lakini hawa majini kazi zao ni tofauti, kazi zao hazifanani. Kazi ya jini Maimuna ni tofauti na kazi ya jini Makata. Kazi ya jini Sharifu ni tofauti ya kazi ya jini Sultan ama jini Subiani ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nitaanza jini namba 1. Jini namba 1 anaitwa jini Latifal. Jini Latifal. Jini Latifal ni jini linalosimamia laana zote za ukoo. Jini Latifal ni jini anayesimamia laana. Kuna familia unakuta imelaaniwa. Kuna familia unakuta maisha yao ni ya kuteseka teseka, maisha yao ni ya kuhangaika hangaika. Familia huwa haiolewi, hawakai na mume mmoja. Unakuta katika familia fulani kuanzia mama akuolewa na mume mmoja. Kwa hiyo unakuta ni laana inayotembea kuanzia kwa mama, kwa watoto mpaka kwa vijukuu. Kwa hiyo huyu jini Latifal, Latifal ni jini anayesimamia laana za ukoo. Kuna familia huwa wanakufa vifo mara kwa mara, na vifo vyao ni vifo vya kufanana fanana. Unakuta tarehe ile ile, mwezi ule ule, lazima wanazika mtu. Kila mwaka anakufa mtu kwenye familia, kila mwaka anakufa mtu kwenye familia. Ni aina ya jini aitwaye jini Latifal. Jini Latifal anayesimamia laana ya ukoo. Hawaolewi, hawasomi. Kuna familia hakuna msomi, yaani hakuna aliyesoma hata mmoja. Baba hakusoma, mama hakusoma, watoto hawakusoma, vijukuu hawajasoma, familia nzima maanake ni familia ya vilaza, familia ya bongolala. Hakuna mwenye akili, hakuna ambaye zinamtosha hata mmoja. Kuna familia unakuta pia wana vichaa vichaa, laana imewafata ambayo wanakuwa wanazaa watoto vichaa vichaa. Kwa hiyo huyo ni jini Latifal, jini anayesimamia laana za ukoo. Jini namba 2, jini aitwaye Muzafal. Jini Muzafal. Jini Muzafal ni jini linalozuia mafanikio. Kuna mtu unakuta anafanya kazi kama mnyama, anafanya kazi kama punda. Asubuhi mapema kazi, mchana kazi, usiku kazi, mpaka analala amechoka 444. Lakini sasa hana mafanikio, hakuna mafanikio anayoyapata. Anafanya kazi sana, anahangaika sana, anapambana sana, anatumia nguvu kubwa kutafuta maisha, lakini haoni matokeo ya nguvu kubwa anayoitumia kutafuta maisha. Pesa anapata azifanye maendeleo, pesa anapata azimzalishii. Unakuta anafanya biashara lakini maisha yake bado ni ya mateso. Kwa hiyo unakuta ni mtu anapata fursa mwingine, fursa mbalimbali, anapata fursa za kwenda nchi za nje, anapata fursa za kufanya contact kwenye makampuni makubwa. Unakuta sasa anapata fursa kubwa kubwa za pesa, lakini hana mafanikio yoyote.
Huyu jini Muzaffar. Muzaffar ni jini anayezuia mafanikio ya mtu. Kwa hiyo wewe ukiona unapambana sana, unang'ang'ana sana, yani unatumia msuli mkubwa kutafuta maisha, lakini hakuna maendeleo unayoyapata, una kazi ya kumsambaratisha jini Muzaffar, huyu jini anayezuia mafanikio yako. Amen. Namba tatu. Namba tatu, jini Latif. Jini Latif. Jini Latifu ni jini linalosimamia mambo matatu. La kwanza ufukara. La kwanza ufukara. La pili mateso. Na la tatu pesa kupotea mazingira ya ajabu. Huyu jini Latif anasimamia ufukara namba moja. Jini Latif anasimamia mateso. Jini Latif anasimamia pesa kupotea katika mazingira ya ajabu. Umeweka pesa ndani, lakini unashangaa tu pesa inapotea ndani. Si kama watoto wameiba. Jini Latif kazi yake ni kupoteza pesa, kupoteza mali, kupoteza utajiri. Ndio maana unashangaa saa nyingine mtu anaweza kapiga watoto nusu ya kuua kwamba ameiba pesa, hata watoto pesa hawajachukua kwenye nyumba. Kumbe yuko jini ambaye wa kukutia ufukara, wa kukutia umasikini. Kwa hiyo ni jini huyu aitwaye jini Latif, anasimamisha, anafanya mtu anakuwa na mateso, mtu anakuwa anahangaika, hakuna jambo anafanya kwake linaenda. Mateso yanamuandama, akishika pesa magonjwa kwenye nyumba, akishika pesa watoto wanaumwa, akishika pesa anaibiwa na wakola, akishika pesa balaa zinamfuata, anapigwa roba huko, ananyang'anywa, anavunjwa mkono. Zile pesa zinafanya kazi tu ya kusovu matatizo na sio kufanya maendeleo. Yaani pesa yako inakuwa kazi yake ni kusolve matatizo na sio kufanya maendeleo. Ni huyu jini aitwaye Latif, jini Latif anasimamia matukio kama hayo. Kwa kama unanisikia unapoteza poteza pesa mara kwa mara, pesa ipo kwenye simu, mara saa nyingine unaikuta iko nusu, hakuna hata mtu ameshika simu yako, labda ametransfer pesa. Unashangaa tu pesa kwenye simu zinapotea, unaweka ndani zinapotea, unaweka bank unakuta tena pia zinapotea hata bank huko huko. Ni nini? Yuko jini anayeandama hatua za maisha yako. Unamshindaje? Kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu kupita majina yote. Naendelea tena. Leo nitaeleza majini matano peke yake. Jini namba 4, jini Jujan. Jini Jujan. Jini Jujan ni jini linalosababisha watu kula udongo. Hapo sasa ndo kwenye maneno yenyewe. Usiseme kwamba mwanamke kuwa na mimba ndo imeandikwa ale udongo. Imeandikwa kwenye Biblia wapi? Napojua kwenye Biblia ni nyoka peke yake aliandikiwa kula mavumbi, sio mwanadamu kula udongo. Yuko jini aitwaye Jujan. Jini Jujan anasababisha mtu kupenda kula udongo. Unakuta mtu amenunua kama tofali zima, anakula tofali zima mpaka anamaliza. Ni aina ya jini huyu Jujan, anampa mtu kiu kama ya nyoka, kupenda kula mavumbi. Mwisho wa siku nasikia mtu ana magonjwa ya tumbo, ana magonjwa ya kifungo cha uzazi, kwa sababu ni udongo anakula, anakula mchanga, mwingine mpaka anakula mkaa. Ni jini Jujan anasababisha mtu kupenda kula udongo, kula mkaa, kula mchanga, kula majivu. Ni aina ya jini huyo. Si kwamba appetite ya mimba, kwani hiyo mimba ndio inakulazimisha ule udongo. Umebeba nyoka ndani, kwamba nyoka ndio anakula mavumbi. Ni jini umetumiwa. Unakula udongo mpaka saa nyingine wengine mpaka mimba zinatoka, mimba zinaharibika. Unakula majivu, unakula mkaa, unakula udongo. Ni aina ya jini aitwaye jini Juja. Namba 5, ninafunga kabisa, nitaendelea hawa majini wengine waliobaki. Jini namba 5, jini Jahad. Jini Jahad. Jini Jahad ni jini linalopotosha mali, linapoteza mali, mfano makalani wa bank. Ndiyo hasa wanaoathirika na jini huyu. Jini aitwaye jini Jahad. Jini Jahad anataka kufanana kidogo na jini Latif.
Jini Jahad yeye anapoteza utajiri, anapoteza mali ya.